Kwenye tukizungumzia mahusiano ni kitu kikubwa sana.
Okay. Mm.
Hapa tunazungumzia, tunaweza tukisema mahusiano, kuna watu ambao wako kwenye mahusiano hawajaoana, dating zile, lakini pia kuna wengine ambao tayari wako kwenye ndoa.
Ni wachumba. Okay.
Sasa tukisema kwa wale ambao hawajaoana, kuna ile mahusiano unaweza ukawa na mtu unaona kabisa huyu mtu yuko kwa sababu ya pesa yangu, yaani unamuona kabisa.
Mm. Oh yeah.
Kuna dada wengine anasemaga, kuna mtu mmoja aliniambia hivi, ananiambia yani Sarafina, kuna mtu mimi nikimuona mwanaume najua hii hela hii.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna mwanaume mwingine nikimuona na anakuwa na hela lakini najua kabisa hii hela ni ya miezi miwili hata kuwa nayo.
Imeingia. Mm. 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 Okay.
Kwa wanawake wana akili hiyo.
Sasa mimi nirudi kwako kwa sala kwanza kabla sijaenda kwa msikilizaji. Wewe ni mambo gani ambayo ukiona kwa mume wako unajua moja kwa moja huyu hana mpango kabisa na wewe?
Mimi mume mchumba.
Mm. Sijajua sasa hapo, sijui kama wewe.
Sasa mimi mpaka naniweka ndani, subiri, mpaka nanioa naniweka ndani na maana amenipenda.
Mm. Ehe.
Umenielewa?
Sasa ni mume wako, sasa ameshakuwa mume wako. Sasa nataka kujua kwamba huyu hana mpango na wewe, ni vitu gani ambavyo unaweza kuviona kwamba kwake bana huyu
Hapo tutasema kama amenichoka. Yani kuna baadhi ya vitu nikiviona najua kabisa huyu mwanaume amefanyeje, amenichoka.
Amekuchoka. Mm.
Na kitu ambacho mimi huwa sipendi kwenye mahusiano ni kupuuziwa.
Okay. Mm.
Yani kwa kitu chochote, yani nikwambie kitu unipuuzie, hapana, twendi sambamba.
Okay.
Yani nikiona mara ya kwanza nitakuvumilia, mara ya pili nitakuvumilia, mara ya tatu
Lakini sio wanaume tu, hata wanawake wapo wa namna hiyo. Yaani
sijakataa.
kuna muda mwanamke mkiwa kwenye mahusiano mnapendana sana. Yaani inafika mpaka stage nasema bana, wewe hatuwezi tukaachana hata kidogo. Lakini mkishaingia kwenye ndoa kuna vitu vitabadilika sana.
Kitu kimoja ambacho natamani ukifahamu, kuna mahusiano ya kudeti na mahusiano ya ndoa, ni vitu viwili tofauti.
Mm. Sasa mimi nataka kwenye ndoa. Leo nazungumzia kwenye ndoa kwa mke na mume. Ni vitu gani ambavyo vitafanya ujue huyu hayupo na mimi? Yaani hata kama unajua kuna ile mnaishi wote alafu vitu anavyovipreti haviendani kabisa na jile wewe ambavyo unataka iende pia.
Ndio maana mimi nikasema kwa upande wangu mimi kwenye ndoa, nikiona unanipuzia nakwambia kitu nakichukulia poa poa.
Mm. Mm. Okay.
Aise, naona hiyo hamna. Na kitu kingine kwa wanaume, kama una mke wako unachelewa kurudi, hakubezi, hakugombezi, unajitetea, nimechelewa niko kwa, anakwambia sawa tu.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Alafu unaongea na mwanamke mbele yake hata kuulizi.
Sawa.
Haina shida, unafanya vituko vyako vyote lakini hata kufanyia chochote, yani yeye ni sawa sawa, ujue kabisa hapo mama umeshachokwa na haupo tena.
Mm. Kuna ile huko kwenye ndoa mume anakuambia kitu fulani, kila kitu unasema ndio. Ndio.
Si ndio hiyo sasa?
Yaani hiyo sasa ni kitu kibaya, hawezi kumshauri.
Ameshakuchoka. Yani hiyo.
Licha ya kwamba ameshakuchoka, hauwezi kumshauri. Kwa maana hiyo yani unafanya vitu ambavyo vinaweza kuleta athari pia kwa mtu. Yaani mimi mke wangu niende nyumbani, nifike tu pa, alafu yuko na mashoga zake kwa anapiga story, hata kunipokea sinipokee na kamzigo kangu nimeingia ndani.
Hizo ni jeuri za wanawake, hizo ni jeuri za wanawake.
Sasa jeuri ndio naweza kanipeleka huko tena.
Kwa hiyo mimi nikikufanyia jeuri ndio sababu ya kunichoka?
Mm. Mimi sisemi kukuchoka, lakini ukinifanyia jeuri, maana yake najua moja kwa moja huyu hanitaki.
Hanitaki. Kwako wewe. Ila mimi hapana.
Haya bwana msikilizaji, na wewe tuambie huko uliko ni mambo gani ambayo ukiona kwa mwenza wako unaweza ukajua moja kwa moja huyu hana mpango na wewe. Ikiwa nambari ya kutupigia ni 0789 130191. SMS namba ni 0762 073111. Niko na Malkia wa Kipaza kama nilivyokujuza mwanzo, yuko hapa bwana.
Kama kawaida, shati ya timu.
Katika The Junction ya Leba tuko na Bwami Dubai Hotel ambao anakukaribisha karibu pale Bwami Dubai Hotel. Hii ni hoteli ya kisasa na yenye hadhi ambayo inapatikana wilaya ya Kasulu mjini, mkoa huu wa Kigoma. Ukiwa Bwami Dubai Hotel utapata huduma ya kulala wageni, lakini kutoka nje na ndani, lakini pia kuna sehemu nzuri ya kupumzikia wewe na marafiki zako, familia yako. Pia kuna kumbi za sherehe, semina na mikutano. Kuna huduma ya free wifi kwa wateja wote wanaofika pale Bwami Dubai Hotel. Huduma ya chakula au wahudumu waliobobea pia wanapatikana pale. Huduma ya chakula safi kilichoandaliwa vyema kabisa kuzingatia viwango vya juu, lakini pia kuna parking ya kutosha na ulinzi bora kwa ajili ya mali zako. Tembelea mitandao yao ya kijamii ambapo wanapatikana kama Bwami Dubai Hotel uweze kujipatia kila kitu ambacho unakihitaji pia.
Sodata kabisa kwa uzuri niko na Kabanga Referral Hospital au hospitali ya rufaa ya na uongozi wa hospitali ya rufaa ya Kabanga inawatangazia watu wote kuwa kila siku wapo madaktari bingwa.
Jalfa, yes.
Hapa namaanisha daktari bingwa magonjwa ya ndani kama vile presha, magonjwa ya moyo na mengine, lakini pia yupo muda wote pale na kila siku. Sambamba na hilo, daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi yupo pia pale kila siku. Daktari bingwa upasuaji yuko pale, daktari bingwa wa macho, pia madaktari bingwa mifupa kutoka Bugando na daktari bingwa wa masikio, pua na koo wameshaweza kutimu tangu majira ya jana. Ilikuwa ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 hadi tarehe 28 mwezi wa 3 2025 wako pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mwananchi ambaye afya yako sio iko vizuri kuweza kujisogeza pale kuweza kuchekiwa na madaktari bingwa ili waweze kuangalia namna gani wanaweza kukusaidia. Lakini pia kuna mazoezi ya viungo, huduma hiyo ipo. Wengine wanasema ni physiotherapy inatolewa pale. Vipimo vyote vipo ikiwemo vya kisukari, moyo, ultrasound, x-ray na vinginevyo vingi kabisa. Lakini pia huduma ya gari ya kubeba wagonjwa namaanisha ambulance inapatikana pale, na tunafika popote ulipo kwa gharama nafuu kabisa. Watu wote mnakaribishwa sana, wasio na bima, keshi na wenye bima mbalimbali kama vile NHIF, UAP, UNHCR, lakini pia medical team insurance, lakini pia kuna Jubilee, AAR, NCCF na Strategis, lakini pia Kabanga Mpya tunasema tunajali afya yako. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na mganga mfawidhi kwa 0753 02 67 42. Katibu wa hospitali ni 0744 900 600. Lakini pia muuguzi mfawidhi ni 0763 57 25 58. Kabanga Mpya, tunajali afya yako.
Afya. Na nikwambie tu msikilizaji kwamba afya kila siku ni mtaji wako. Sasa msikilizaji, karibu sana tueleze. Najua mimi bado Sarafina bado ni nao msongo hasa kwa watu ambao wanawake na mwanamke na mwanaume, yani wanandoa. Yani hawa unakuta hawaelewani. Yani ni mke na mume afu mnaishi mnalala kitanda kimoja, mnaishi mnachangia kila kitu, alafu mwisho wa siku hamuelewani. Yani ni kwa nini mtokee hivyo? Hayo mambo yatokee wapi?
Na nikienda moja kwa moja katika mada ya siku ya leo ambapo tunajadili ni kwamba ni vitu gani ambavyo ukiona kwa mwenza wako unajua kabisa huyu hanihitaji, hanitaki, hanihitaji.
Hayuko na wewe kabisa.
Hatushawishi wewe kuachana na mume wako wala mume wako wala mke wako.
Na sisi hatutaki, sisi tunarekebisha. Sijui ukaona mume wako hizi tabia wanazosema huku kwamba fulani tabia fulani siipendi, ukaona kwa mume wako ipo alafu ukasema ngoja tuachane naye.
Lakini hapana, sisi hatukushawishi wewe uanze kuacha mahusiano yako tu kwa sababu umesikiliza kwenye kipindi. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nizungumze ni kwamba ndoa nyingi zimekuwa zikipitia changamoto mbalimbali na magomvi yapo, lakini pia changamoto nyingine ambazo zimejitokeza kwenye mahusiano ni nyingi sana.
Okay.
Tabia ziko nyingi. Kwa mfano kama mimi nilivyosema, mimi huwaga sipendi kupuuzwa kwenye mahusiano. Yaani ni bora nikikupigia simu uniambie niko busy, nitakutafuta baadaye, au usipokee nitumie message nitakucheki, au nikwambie kitu unijibu, tuelewane kisawa sawa.
Kuna ile unampigia simu mtu wako. Sasa kuna
Kuliko mtu unamwambia hapokei na vitu kama hivi.
ile unapiga simu, kuna ile unapiga simu alafu unayempigia yuko na majamaa zake, tena angalia huyu naye anajikosha tu. Acha niweke simu tu hapa. Naendelea kupiga tu hivyo hivyo, najua tu bila mimi hawezi.
Sasa mimi nikipiga mara mbili usipopokea sirudii.
Sasa kuna wengine wanapiga lakini pia ujue huyu anakupenda, yeye mwenyewe anampenda sana alafu anampuuza tu. Kuna ile kwamba mimi sana sinishaona ananipigia mtu fulani kila siku. Sasa kwa nini niendelee kuwa nampokea? Na huyu najua ananipenda sana, hata kama nisipopokea baadaye nikiongea naye mambo yatakuwa vizuri, tutarudiana vizuri kabisa.
Sasa huo sio ugonjwa mzuri. Yaani kama una ugonjwa wa namna hiyo sio mzuri kabisa, kwa sababu tunajaribu kutatua hizi changamoto. Mahusiano yana mambo mengi sana.
Okay.
Kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia ambao kwenye mahusiano au kwenye ndoa ni kwamba yule ulioko naye kwa muda ule lazima ufurahie kwa sababu uko naye. Sio sifa nzuri kuonekana umepita kwenye mahusiano 7, una ndoa 10 zimevunjika, umeolewa tena. Hiyo sio picha nzuri kabisa. Kwa kama unajua kabisa nina tabia hii, ni bora, au kama humtaki ndugu mtoto wa watu, mwambie bwana, tulipofikia hapa basi, kuliko.
Mwambie kuna ile unakaa na kitu bwana.